Sana mtoto mchanga akilia mama humbembeleza, na wakati mwingine mama humbembeleza huyu mtoto mpaka kiasi cha mama mwenyewe kulia. Lakini mtoto huyo huyo aliyebembelezwa na mama akifikia darasa la 7 akaanza kudeka kama mwanzo, mama yule yule humchapa, na humchapa kwa nia ya kumrekebisha. Kwa hiyo aliyebembeleza mtoto ni mama na anayemchapa ni mama. Mara nyingi huwa hakuna mjadala kwenye jambo hilo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge Mpina ni kipindi chake cha 4. Kwa hiyo ni mbunge mkomavu, ameshiriki vikao vingi vya kuadhibu wabunge wenzake na wakati mwingi anazijua taratibu na sheria na kanuni za bunge. Mheshimiwa Spika, kuna wengine watajiuliza, ni kweli kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna adhabu zake, kuna kadi nyekundu ya moja kwa moja, kuna kadi ya njano alafu inafuata nyekundu, na ukienda kwenye jeshi kuna MP polisi wa jeshi, na ukija kwenye bunge kamati ya maadili ndio polisi ya wabunge. Bahati nzuri leo polisi ya wabunge ameletwa mbunge mwenzetu Mpina, amekiuka haki, maadili na madaraka ya bunge. Mheshimiwa Spika, hii imepelekea hata baadhi ya watu, tumemwona mwanasheria mmoja wa pale Mbeya akitumia nafasi hiyo hiyo ya Mpina na kuanza kumrushia maneno ya kejeli spika wetu, na kwamba eti anaomba radhi kwamba spika anatoka Mbeya. Hatukumchagua Tulia kwa sababu anatoka Mbeya, tulimchagua Tulia kwa sababu ya uwezo alio nao. Kwa hiyo kitendo alichokifanya mbunge kimepelekea baadhi ya watu kuanza kuingiza maneno ya kulidharau bunge na kumtukana Mheshimiwa Spika. Hili halikubaliki. Mheshimiwa Spika, mimi nashauri kwa kitendo hichi alichokifanya mbunge mwenzetu tena wa umri mrefu bungeni, tuchukue hatua kali za kumaliza ile adhabu, tusipunguze, tuweke ile ile 15 ambayo imetamkwa na tuachane na hii 10. Tukiweka 15 wabunge wengine hawawezi kurudia kufanya makosa ya wazi kama haya anayofanya Mheshimiwa Mpina. Na mimi ni mjumbe wa NEC, nikitoka hapa nitakwenda kumshtaki kwenye NEC. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Na Mheshimiwa Spika, wale wabunge ambao hawakuwemo bunge lililoisha la 11, Mheshimiwa Mpina alifanya kitendo kama hiki hiki cha kudharau bunge. Tumemsema bungeni, baada ya kutoka hapa akaenda kutushikisha adabu kule kantini. Tukaingia humu ikatajwa apelekwe maadili, lakini Mheshimiwa Ndugai, Mheshimiwa mbunge Ndugai akaomba radhi kwenye bunge tukamsamehe. Sasa hii imekuwa ni tabia, Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, wewe spika wetu hapa ni mbunge na spika wetu unayeongoza mabunge ya dunia. Kukuchagua wale wazungu walikuveti vitu vingi ikiwemo na standard yako ya kutuongoza humu bungeni. Sasa kwa sisi ambao tuna wivu na hicho cheo chako cha kimataifa, tunakuona unafanya kazi nzuri, na mimi binafsi napendekeza twende kwenye 15. Lakini kwa nini Mheshimiwa Spika, nitaomba na vyombo vyetu vya serikali vitusaidie. Wako walioshiriki naye wamekaa Esperance pale, Esperance na CCTV, waende wakachukue data pale, na wengine bado humu ndani. Mheshimiwa Spika, wamekaa pale na CCTV zipo zinaweza kutusaidia vyombo, wakaenda kuchukua ile taarifa ikaja ikakusaidia na wengine nao tukashughulika nao hata kwenye kesi za uhujumu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kweli naungana na kamati kwa kitendo alichokionyesha ni cha kiungwana sana. Mawaziri kama Bashe, tuseme ukweli kwa haki ya Mungu, ni watu ambao tunatakiwa kuwalinda sana kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, wakati hali ikiwa sukari shilingi 10,000 kwa sisi tunaotoka vijijini, kelele ilikuwa kubwa sana. Mheshimiwa Bashe, umetimiza wajibu wako na Mungu akubariki sana. Lakini ombi langu Mheshimiwa Spika, kanuni zetu zinaelekeza wazi, na sisi humu tumekaa kiungwana kwa kipindi cha miaka 4, sisi ni ndugu. Najua Mheshimiwa Spika, unaweza ukakaa na mtu humu ndani kumbe ana msongo wa mawazo. Mimi nakuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na adhabu tutakayoitoa, lakini huyu ni mbunge mwenzetu, vyombo vyetu vinavyotuangalia sisi wabunge wamchunguze afya ya akili. Mimi sina hakika kama bado yuko sawa. Na Mheshimiwa Spika, anasema hivyo kwa sababu gani? Nilizungumza hapa siku ambayo Mpina anaenda kupima samaki kwa RURA. Matendo aliyoyafanya kwenye uwaziri wake wa samaki, haki ya Mungu anamfuata mpaka leo kabisa. Watu walikufa na mimi mwenyewe nina ushahidi na yeye anafahamu.
Umemchomea mtu mitego.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Achana na taarifa, wewe ni mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Achana na taarifa Mheshimiwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nikuombe Mheshimiwa Spika, mtuhumiwa
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ni uchangiaji na bunge bado halijaazimia adhabu kwa Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, taarifa kwa Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Spika, ananisimanga anachangia.
Haya. Mheshimiwa Msukuma, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei Mheshimiwa Spika, na bahati nzuri wewe ni mwanasheria. Wazee wa mahakama wanavyojigeuza kumshauri hakimu, mtuhumiwa hawezi kuingilia mjadala wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana, na hili ninamwomba ndugu yetu Mpina, pengine sisi ndo tunaweza kuwa msaada kwako. Tunaweza tukawa tumekaa hapa na mtu ana msongo wa mawazo, hajitambui, anafanya vitu Mpina. Wewe unajua kabisa kwamba umesubmit document kwa spika, siku hiyo hiyo unaenda kusoma. Yaani mimi kwa akili yangu ya darasa la saba najiuliza, ulifanya makusudi kwa kumwona spika wetu ni mwanamke au ni nini? Kwa sababu mimi naamini kabisa ulifanya kitu unachokifahamu na confidence ya hatari, hata pamoja na kwamba ulikuwa kwenye kamati, lakini kwenye vijiwe confidence yako ni kama kwamba wewe uko above zero. Hii haiwezekani Mheshimiwa Spika. Mimi niombe twende na adhabu ya 15 ili liwe fundisho. Kuna wabunge wengine wanajifunza humu. Sasa masini ya mkifanya hivi, kwa kweli tunalizalilisha bunge letu. Na mimi Mheshimiwa Spika ni mneki, kesi ni ile ile, nikitoka hapa 30 tunaye tena.
Asante sana. Asante.
Kilichotokea kwa waziri, kwa maana Wizara ya Kilimo kupitia waziri wetu Mohamed Hussein Bashe, ilikuwa ni kuchukua hatua za kuokoa tatizo ambalo lilikuwa linaifesi nchi yetu. Wote wamesema vizuri hapa, bidhaa zote, kila moja bidhaa ina umuhimu wake, lakini bidhaa kama sukari ina mambo mengi inahitaji katika nchi yetu. Mifano imetolewa hapa kama ambavyo umesema Mheshimiwa Spika, wazalishaji au wasambazaji wa sukari, wafanyabiashara walitufikisha katika mahali pabaya, na baada ya kuwa wamepewa vibali vya kuagiza sukari hawakuleta hata mfuko mmoja. Maana yake walitaka wafikishe bei ambayo itaenda kuwaumiza wananchi, lakini lengo lao halikuwa kuwaumiza wananchi, ilikuwa ni kuiangusha serikali. Mheshimiwa Spika, kuiangusha serikali kwa sababu panapokosekana huduma kwa wananchi, serikali ndio inasemwa na Mheshimiwa Rais ndio anasemwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kilichotokea kwa mwenzetu Mheshimiwa Mpina, kwa hakika amekukosea wewe na amelikosea bunge kwa sababu ni kiongozi wetu, na kwa sababu kama ambavyo imeelezwa hata alivyoitwa kwenye kamati, kwa hakika aliendelea kuona iko sahihi na hajaonyesha kwamba amekiri makosa yake.